Aweze kutoa salamu na vile vile nitakukaribisha wewe uweze kuongea na hadhara hii, lakini nafahamu Mheshimiwa Rais, wengi wetu hapa tunataka tuwahi kumaliza ili tukawahi kuchukua fomu. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya na kufika siku ya leo. Lakini vile vile nimshukuru sana mwekezaji wa kiwanda hiki. Mheshimiwa Rais, huyu bwana miaka kama 4 iliyopita ulivyowaelekeza na kumwelekeza waziri wa uwekezaji wa wakati ule, walikuja yeye na mzee Chiligati na timu yao siku ya Jumapili ofisi ya Wizara ya Kilimo. Tukaianzia hiyo safari mpaka kufika siku ya leo. Kwa dhati kabisa namshukuru kwa sababu ni risk taker. Ni mtu ambaye mkikubaliana anaiamini serikali anachukua hatua. Namshukuru sana. Amefanya expansion kubwa hapa Mheshimiwa Rais. Hakukuwa na feasibility study, tulimuonyesha tu mahitaji. Akasema kwa hiyo serikali nyinyi mtanilinda? Tunamwambia ndio. Basi tusaidieni kuongea na benki yangu ambayo ni CRDB. Kwa hiyo namshukuru sana Majid kwa support aliyoitoa kwa kiwanda hiki. Asante sana. La pili, Mheshimiwa Rais, watu wametoa shukrani kwa watu, lakini naomba niendelee kumshukuru Anthony Mtaka, na zipo sababu. Tulikuwa tunakuja jioni hapa bila sio ziara ya mkuu wa mkoa wala waziri wa kilimo wala naibu, wakati huo nikiwa naibu waziri wa kilimo. Tunakuja jioni hapa kuongea na management na kuangalia shida zao. Kesho yake yeye na management ya mkoa wanaanza kufanyia kazi matatizo yanayowakabili. Nawashukuru sana na nakushukuru sana mzazi kwa support uliyoitoa. Lakini Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana RC wa mkoa sasa hivi dada yangu Sinyamule. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hii barabara ilikuwa haipitiki kabisa. Pale Wizara ya Kilimo tunamuita. Sisi hatuna TANROADS, hatuna TARURA, hatuna nini. Tunaambia wale jamaa wameshaanza kuzalisha mfuko wa kwanza wa trial, barabara haipitiki, tunaomba barabara. Nakushukuru sana dada yangu for the support ya hii barabara na kutusaidia kufikia hili. Nimshukuru mbunge wa Dodoma mjini ambaye kuanzia jana sio tena alishatutangazia Watanzania hagombei Dodoma mjini. Ndugu yangu Mavunde akiwa naibu wangu amekuja sana hapa kuhakikisha kwamba mradi huu unatokea. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba kokote aliko nimshukuru naibu waziri mkuu ndugu yetu Doto Biteko. Mheshimiwa Rais, bila maamuzi ya Waziri Biteko wakati huo akiwa waziri wa madini kufanya maamuzi ya kuhakikisha hawa mabwana wanapata leseni ya phosphate, kwa sababu leseni ile ilikuwa imeshikiliwa na mwekezaji mmoja kule Vilima Vitatu Manyara. Alifanya bold decision na wakati huo ilikuwa ni jambo gumu sana. Ninamshukuru sana Doto kokote aliko kwa maamuzi yale aliyoyafanya, kwa sababu bila ya yale maamuzi hichi kiwanda kisingekuwepo, kwa sababu tusingekuwa na raw material ya phosphate kuhakikisha tunakuwa na hichi kiwanda. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukushukuru kwa dhati wewe, mimi kama msaidizi wako wa sekta ya kilimo. Na jana Mheshimiwa Rais umehutubia Watanzania kwa almost masaa matatu. Jirani yangu alikuwa Mahmoud Thabit, tulikuwa tunaongea. Na nataka niseme, unajua nchi hii Mheshimiwa Rais, ukisema ukweli wasioupenda baadhi, kuna neno maarufu sana linaitwa chawa. Chawa ni yule anayesema kile ambacho hawakipendi. Ukikisema kile wanachokipenda wao, anaitwa mpambanaji. Kwa hiyo sisi tumekubali kwamba kwenye maisha ya Watanzania tutayasema yanayowahusu Watanzania, tutakuwa machawa Watanzania wote. Hiyo ndio tafsiri sahihi ya uchawa. Mheshimiwa Rais, jana umehutubia Watanzania. Toka tunapata uhuru wa nchi hii, taifa hili limezungumzia dhana inayoitwa maendeleo vijijini. Ukimwacha baba wa taifa, serikali hii ya awamu ya sita ndiyo imetekeleza kwa kina maana halisi na falsafa ya kupeleka maendeleo vijijini. Bahati nzuri bado wapo wazee hai. Mimi nimeenda Wizara ya Kilimo nimekuta maandiko ya Mzee Wasira mengi tu. Kila alichokuwa akiandika alikuwa anaishia kwenye dokezo lake, hamna kilichotekelezwa. Kwa hiyo mimi sikuanzia mbali, nilikuwa navuta makaratasi ya kina Mzee Wasira, nasema hili la ruzuku ni muhimu kwa maisha ya wakulima, na kuja kwako.
Ni serikali hii imepeleka maji vijijini. Leo tunazungumzia over 80% na jana umetusomea takwimu vijijini. Serikali hii imepeleka fedha za TARURA, ni barabara za vijijini, sio flyover za Dar es Salaam. Barabara za vijijini, wakulima tutoe mazao tupeleke sokoni. Ni serikali yako leo vijiji vyote 12,000 vina umeme. Mheshimiwa Rais, sisi tunaotoka vijijini na wakulima ndio tunaelewa maana yake. Mheshimiwa Rais, maana yake umetugusa watu wa vijijini. Ni serikali unayoiongoza inatumia bilioni 700 kuwapa wakulima ruzuku ya mbolea. Leo hii nchi imetoka matumizi tani 360,000 miaka 4 iliyopita. Mwaka huu msimu wa kilimo ulioisha tumetumia tani 860,000. Unatumia wastani wakati ya bilioni 220 mpaka 300 kwa mwaka. Na kina Naziri hapa Mheshimiwa Rais tunaendelea kuwalipa. Na hata juzi wamepata mgao kutoka hazina wa kulipa ruzuku yao na mwingine huko njiani. Umetumia fedha zaidi ya bilioni 500 kuwapa wakulima wa korosho. Hivi vitu kwa mtu wa mjini anayekaa Masaki hawezi kuelewa haya mambo. Mheshimiwa Rais, umetoa fedha bilioni 300 kwa ajili ya ruzuku ya korosho. Umetoa fedha kwa ajili ya ruzuku ya tumbaku. Leo hii Tanzania ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa tumbaku Afrika. Ni nchi ya pili msimu uliopita wa uzalishaji wa mahindi Afrika, tani milioni 12. Hatujawahi kuzalisha toka tunapata uhuru, Mheshimiwa Rais. Lakini umezindua mwezi wa 8 mwaka jana. Toka tunapata uhuru, nchi yetu ilikuwa inahubiri wakulima tumieni trekta. Yaani mtu ana eka 2 unamwambia anunue trekta la milioni 70. Haiwezekani, ni kumtia umaskini. Umezindua program ya mechanization ya matrekta 10,000 kwenye nchi hii, pawatila 10,000, mechanization center 1,000. Kila mkulima atalimiwa kwa bei ya ruzuku. Haya ndiyo maendeleo ya vijijini, na sisi wakulima tunapoenda mwezi wa 10, Mheshimiwa Rais, tuna ajenda yetu, na ajenda yetu ni kulinda kiongozi anayelinda maslahi yetu. Mheshimiwa Rais, umezindua leo kiwanda na nataka niwatangazie Watanzania. Utaenda Kizimkazi inshallah mwaka 2030. Nchi hii tunaye mwekezaji mpya, sijui kama mkuu wa mkoa wa Tabora yuko hapa, Chacha. Sasa hivi kuna uwekezaji mpya unaanza kujengwa mkoa wa Tabora, na tayari ekari 2700 zimeanza kuandaliwa kwa ajili ya kulipa fidia, kujenga kiwanda kipya cha mbolea kikubwa ambacho kitatumia malighafi zipi? Kitatumia coal. Feasibility study imefanywa na serikali unayoiongoza wewe. Kiwanda kile kinajengwa Tabora na ndicho kitakachozalisha mbolea yote ya tumbaku ya nchi hii. Lakini ili Naziri aweze kuita organochemical, organomineral, anahitaji urea. Baada ya 2030 nchi hii haitoagiza urea. Urea tutakuwa tunazalisha sisi, wakati masuala ya gesi na yenyewe yanaendelea, urea kwa kutumia coal katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, baada ya miaka 5 nchi hii hata yatokee mambo gani huko duniani, tutakuwa tunajitosheleza kwa mbolea bila kuagiza hata kilo moja kutoka nje. Tutaagiza virutubisho vichache vinavyohitajika, na sisi tunaendelea kukushukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwashukuru wakuu wa mikoa, asanteni sana. Shigela yule tulimbebesha maroli ya mbolea ya fomi, tukaambia nenda tu, watanunua wataanza kutumia, haina shida. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais umenipa maelekezo tununue mbolea kuanzia tarehe 1 Julai mwaka wa fedha, tununue mbolea tani 200,000 kutoka viwanda vya ndani, na tumeshawaita wote. Nchi hii viwanda vya mbolea vikubwa ni Intracom, kingine kinachofuatia ni Minjingu. Tumeshawaita, tumeshakaa nao, lakini umetupa maelekezo tununue chokaa ya kilimo, tunanunua tani 50,000. Hizi mbolea zitagaiwa kwa wakulima kwa program maalum, kwa sababu tumeshapima afya ya udongo ya mikoa karibu yote katika nchi yetu, na itakuwa ni ruzuku kwa wakulima wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, sisi wakulima, na nataka nitumie nafasi hii, na wala sio kampeni wala siasa, ni uhalisia. Leo hii tunalisha Kenya, Mheshimiwa Rais, kutoka Tanzania. Tunalisha Zambia kutoka Tanzania. Tunalisha Malawi kutoka Tanzania, tunalisha Kongo kutoka Tanzania, na Mahmudu anatusaidia tunaposigana. Mahmudu yupo kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya kurudisha mahusiano. Mheshimiwa Rais, mwenzangu wa Burundi ameniambia hapa, ndugu yangu Prosper, waziri wa Burundi, kaniambia, Hussein, utaniruhusu basi wewe ukishamaliza kutumia mbolea nichukue mbolea. Nataka nimhakikishie mbele yako, kiwanda hiki ni kwa ajili ya Afrika na Tanzania. Tutaruhusu export ya mbolea. Tumeshaanza maongezi na Malawi, tunaongea na Uganda, tunaongea na Kenya, na waziri wa Kenya amesema atakuja kutembelea kiwanda hiki na delegation yake. Na yeye ndugu yangu Prosper nimemwahidi ataacha kuagiza mbolea kutoka Europe na Middle East, atanunua mbolea kutoka Fomi, na nimhakikishie tutamruhusu kuichukua mbolea ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa dhati kama waziri wako wa kilimo, na nataka nimhakikishie mzee Wasira, ilani mzee tumeitekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Yale yote mliotuagiza tuanze kuyafanya katika kipindi cha miaka 5 tunayafanya, na Rais ametoa idhini ya ruzuku ya mbegu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9, wakulima watanunua mbegu za mazao kwa bei ya ruzuku kama ambavyo tumeelekezwa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Nitumie nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Burundi ili aweze kuongea na kutoa salamu. Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Burundi.
Asante sana Waheshimiwa marais. Kwa heshima ya Mheshimiwa Rais wa Burundi, naomba tusimame.
Kanyaga baba, kanyaga. Kanyaga twende, kanyaga. Kanyaga baba, kanyaga. Kanyaga twende, kanyaga.
Naomba tuketi.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, dada yangu na Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwanza naomba msamaha kwa Kiswahili changu kibovu, bado niko kwenye shule la msingi. Waheshimiwa nyote mko hapa, waalikwa, mabibi na mabwana, ni kwa furaha kubwa na hali ya ustawi wa pamoja kwamba ninasimama mbele yenu leo ili nijiunge nanyi kwa kusherehekea tukio muhimu, uzinduzi wa kiwanda cha mbolea cha Itracom Limited. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu, mfalme wa wafalme, yeye ambaye katuongoza kutoka nyumbani na kutufikisha salama mahali tulipo hapa jijini Dodoma. Sifa zote ziwe kwake sasa na hata milele. Tena ninamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wananchi wote wa Tanzania kwa ukarimu wenu mkubwa. Daima tumekuwa tukishuhudia undugu na ujirani mwema baina ya nchi zetu mbili, na uzinduzi huyu ni ishara tosha ya kuendelea kukuza ushikamano wetu. Mheshimiwa Rais, leo hii tunashuhudia uzinduzi rasmi wa kiwanda Itracom Fertilizers Limited tarehe 22 Oktoba 2021. Kiwanda hicho kimetukutanisha hapa mimi na wewe Mheshimiwa Rais ili tuweke bega kwa bega jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda hiki. Kiwanda hiki kinazalisha mbolea ya organomineral, yani mchanganyiko wa mbolea ya asili na ya viwandani Kimesajiliwa Tanzania. Kiwanda hiki ni tanzu la Itracom Group iliyo na makao yake makuu nchini Burundi. Uzinduzi wa kiwanda hiki ni hatua muhimu kwa maendeleo ya kilimo katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kama inavyofahamika, kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi zetu, na upatikanaji wa mbolea ya kutosha na kwa bei nafuu ni jambo la msingi katika kuongeza uzalishaji wa mazao kwa wakulima wetu. Mheshimiwa Rais, mimi na Warundi wote tunatambua umuhimu wa upatikanaji wa mbolea za kutosha zenye ubora na kwa wakati kwa wakulima wetu. Nasema hiyo sababu kitu cha msingi kwangu ni kwamba kila kinywa kiwe na chakula na kila mfuko uwe na hela. Uwepo wa kiwanda cha aina hiyo imepunguza kwa kiasi kikubwa gharama ya mbolea kutoka nje, kuongeza mapato na wakulima wetu na kuimarisha usalama wa chakula. Tuna uhakika, Mheshimiwa Rais, kwamba kiwanda hiki kitatumika kama kielelezo cha kichocheo kwa wawekezaji wengine wa sekta wa viwanda katika nchi yako. Mheshimiwa Rais, ninampongeza sana mwekezaji kutoka Burundi, ndugu yetu Adriano Ntigacika, anayejulikana Burundi kwa jina la maarufu Ziranotse, maanake pesa inajaa. Mwekezaji huyu ninamfahamu tangu muda mrefu sana. Ni mtu mbunifu na mwenye uwezo mkubwa wa udhubutu. Na kwa kujenga kiwanda hiki, Bwana Ntigacika ameweka daraja jingine baina ya Burundi na Tanzania. Ninamshukuru sana. Mheshimiwa Rais, daraja si hii tu, tunategemea kwa siku chache kuweka jiwe la msingi ya railway kutoka Tanzania kwenda Burundi. Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki kinazalisha mbolea ya organomineral kitatuwezesha kuendesha kilimo kwa nchi zetu mbili. Tuna furaha tena kuona kwamba ushirikiano unaimarika kwa pande zote. Kwa mfano, kwetu Burundi, mfumo wa mabanki yetu hunufaika na mchango wa benki ya CRDB. Hiyo ni ishara kubwa inayodhihirisha ushirikiano bora wa kikanda na kubadilishana maarifa na kadhalika. Tuna uhakika, tunawaalika hata wafanyabiashara wengine kutoka Tanzania waendelee kuwezesha nchini Burundi, kuwekeza nchini Burundi. Kabla ya kuendelea, Mheshimiwa Rais, hebu tukumbuke kwamba ushirikiano wa kibiashara baina ya Warundi na Watanzania sio kitu kilichoanza leo. Zamani, yani kabla kufika kwa wakoloni, Warundi walikuwa wakija huku Tanzania Kwa ajili ya kuuza biashara mbalimbali, hasa vifaa vya chuma kama vile majembe. Na wakulima walikuwa wakirudi na vinginevyo kama vile chumvi na kadhalika. Warundi wote wanapafahamu Uvinza, sababu walikuwa wanakuja kununua chumvi Uvinza. Na wafanyakazi walikuwa wakaja kulima mkonge Morogoro. Morogoro Warundi wanapaita Manamba, sababu wakati walikuwa wanahesabu wafanyakazi walikuwa wanasema my number is, na Warundi sasa wakaanza kusema naenda Manamba, yaani naenda Morogoro. Mheshimiwa Rais, itakumbukwa kwamba mkataba wa kwanza wa biashara baina nchi zetu mbili imesainiwa mwaka wa 1962 baada ya kupata uhuru. Mikataba mingine ilifuata katika sekta nyingine mpaka leo. Tangu mwaka wa 1972 Tanzania imepokea umati wa Warundi waliokimbia mauaji ya kikatili yaliyokiumba nchini yetu. Mipango ya Mwenyezi Mungu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Warundi walikuwa wakija Tanzania kama wakimbizi, lakini sasa hivi wanakuja kama wawekezaji. Nakumbuka na Mheshimiwa Mwalimu Julius Nyerere alikuwa anasema kwamba Warundi sio wakimbizi, ni wageni wa kazi. Hadi sasa hivi Warundi wanajisikia nyumbani kama wanakuja Tanzania. Na Bwana Adriano Ntigacika mwenyewe aliwahi kuwa mkimbizi hapa Tanzania. Leo Warundi wako wanakuja tena Tanzania, sio kwa ajili ya kuomba ukimbizi wala hifadhi, bali kuwekeza kwa nchi zetu mbili. Hili ni jambo la kupigiwa makofi mpaka hata walio Burundi wasikie. Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki ni ishara ya tamaa yetu ya pamoja katika sekta ya viwanda ambayo lengo lake ni kuimarisha ustahimilivu wetu wa kiuchumi na kuhakikisha usalama wa chakula sio tu Burundi bali katika ukanda mzima. Kwa kuwekeza kwenye miundombinu ya viwanda tunaunda ajira na tunachochea maendeleo ya kudumu. Tukiweka nguvu zetu pamoja, tutapata faida kutoka rasilimali zetu na ujuzi unaohitajika, na ni njia ya kutusafirisha mpaka kwenye masoko mapya. Ukidhihirika kwamba sekta ya kilimo ndiyo msingi wa maendeleo katika nchi zetu, viwanda kama hivi vinavyozalisha mbolea ni muhimu sana, kwani ardhi inapotiliwa mbolea vilivyo, mavuno huongezeka, wananchi hupata chakula cha kuliwa na cha kuuza, maendeleo huongezeka kwa mafamilia na kwa nchi. Wakati huyu serikali ya Burundi imejitolea kufikia hatua nyingine ya kuendeleza sekta ya kilimo ili mavuno ya ziada tuyauze kwenye masoko ya ndani ya nchi za kikanda hata kwenye nchi za mbali. Kwa hiyo tumeweka nyanja nyingine za kuongeza uzalishaji katika sekta ya kuongeza mbegu, bila kusahau sekta ya ufugaji. Hayo yote kwa kuzingatia maono ya nchi yetu, nchi iliyoibuka kwa mwaka wa 2040 na nchi iliyoendelea mwaka wa 2060. Mheshimiwa Rais, kabla ya kumaliza, ninaishukuru serikali ya Tanzania kwa kuwa imeweka siasa inayochochea uwekezaji. Isipokuwa siasa bora hiyo, hata mwekezaji Ntigacika hangeweza kuwekeza huku Tanzania. Kwa niaba ya Warundi wote na kwa niaba yangu binafsi, ninatoa shukrani zangu za dhati kwa wananchi wa Tanzania waliounga mkono mradi huyu kwa kumkabidhi Bwana Adriano Ntigacika shamba ambapo alijenga kiwanda hiki. Neno lifuatalo na nilielekeza kwa Bwana Ntigacika. Ninakuomba Bwana Ntigacika, ujitolee kama ni kawaida yako, ufanye kazi kwa bidii ili nchi uliyowekeza ifaidike. Ndagusavye yuko wokora utiziganya kugira ngo Abarundi bose baze bumve yuko idarapo ry'Uburundi rishingwa mu kindi gihugu kandi Uburundi bushobora guteza imbere ibindi bihugu. Bwana Ntigacika, itakuwa kwanza ni heshima kwako, halafu heshima kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hatimaye heshima kwa Jamhuri ya Burundi. Kwa yaliyo machache, Bwana Ntigacika, unatakiwa kuwa balozi wa Burundi huku nchini Tanzania. Kwa upande wake, serikali ya Burundi iko tayari kutoa mchango wake wa kuimarisha ushirikiano wetu pamoja, umoja wetu ndio nguvu zetu. Mheshimiwa Rais, tukiwa pamoja tunaweza yote. Mungu akubariki, Mungu abariki Tanzania. Asanteni sana.
Murakoze cyane. Iryo ryari ijambo rya nyenicubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi, aho yatanguye ashimira Imana we yamushoboje gushika amahoro, yongera aronka akanya keza ko gushimira umukuru w'igihugu ca Tanzania, amushimira ukungene yashoboye kudushoboza, ashobora gushoboza ishyirahamwe Itracom kugira ngo rishobore gukora ibikorwa vyawo mu mutekano ntangere. Yongera ashimira umugwizatunga wacu ukuntu yitanga atiziganya kugira ngo igisata c'uburimyi gishobore gutera imbere. Yongera aranavuga ukungene umugwizatunga wacu ari incabwenge, ari umushakashatsi. Yongera anavuga ko umugwizatunga wacu kera yaza muri Tanzania nk'impunzi, ariko ubu yaje nk'umuntu aje gukora urudandazwa rukomeye. Rero akavuga ati ubu ntiyaje nk'umuntu aje gusaba ubuhungiro muri Tanzania, ahubwo yaje nk'umugwizatunga aje gukora urudandazwa rukomeye mu gihugu ca Tanzania. Ubwo avuga ko umugwizatunga wacu hanze yuko ari umudandaza akomeye, ahubwo aje azoba nk'uwuserukira Uburundi muri iki gihugu, azokwerekana ishusho nziza y'igihugu cy'u Burundi muri Tanzania. Yongera asaba abagwizatunga ba Tanzania, atanguye kuvuga ko ishyirahamwe ibanki ya CRDB ikora neza mu gihugu cy'u Burundi. Yongera atera intege abagwizatunga ba Tanzania n'abandi bafise ubushobozi bwo kuza gushira imitahe yabo mu Burundi, baze mu Burundi n'amahoro kandi bazokora bisanzuye.
Yongera anavuga ko ububanyi imigenderanire myiza y'igihugu ca Tanzania n'Uburundi vyatanguye kera kuva Uburundi bwikukira. Avuga ukungene abarundi baza gukora muri Tanzania, baza kugura ngaha muri Tanzania. Rero majambo make yashimiye gose ukungene igihugu ca Tanzania kibana neza n'igihugu c'u Burundi, ashimira n'abanyagihugu ba Tanzania ukungene babana neza n'abanyagihugu b'u Burundi. Murakoze cyane.
Urakoze cyane. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, karibu sana.
Haya, naomba wote sasa kwa heshima na taadhima tusimame na makofi mengi tumkaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Simama. Hey mama simama. Usimama. Ah, mama simama. Hey mama simama. Tunakuamini.
Asante. Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, pamoja na Mama Ndayishimiye. Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu na Mwenyekiti wa Baraza la Ushauri na Usimamizi wa Masuala ya Chakula na Kilimo, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, kaka yetu Mheshimiwa Wasira, na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa na hapa tulipo. Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo wa Jamhuri ya Burundi, ndugu yetu Prosper Dodiko, lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri wa Afrika Mashariki wa Burundi, ndugu yetu Gervas Abayeho. Tambue uwepo wa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania, ndugu yetu Mahmoud Thabit Kombo. Waheshimiwa mawaziri wa wizara mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wa Burundi, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliopo hapa, ndugu Gerald Mweli, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, pamoja na makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wote mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi, memuona balozi wetu wa Tanzania nchini Burundi, lakini na balozi wa Burundi nchini Tanzania, Captain mstaafu John Zefania Chiligati, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya kiwanda cha mbolea cha Itracom, lakini pia taasisi wakuu wa taasisi za fedha wakiongozwa na ndugu Abdul Majid, lakini pia nimeona mwenyekiti wa benki ya CRDB na wenyekiti wengine wote wa bodi mliopo hapa, Bwana Adrian Ntigashika, mkurugenzi mkuu na mmiliki wa kiwanda cha Itracom Fertilizers Limited, pamoja na familia yako, mkurugenzi mtendaji Nazairie Nduwimana, wajumbe wa bodi management na wafanyakazi wa kiwanda cha mbolea cha Itracom, wafanyabiashara kutoka Burundi mlioko hapa, watumishi wa serikali wa Tanzania mlioko hapa, viongozi wa dini, ndugu wanahabari, wazee wa Dodoma, ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza niseme kwamba hatuwezi kuleta maendeleo ya kweli barani Afrika bila kuinua sekta ya kilimo, na hatuwezi kuinua sekta ya kilimo bila kuongeza matumizi ya mbolea. Huo ndio ukweli. Hivyo basi, ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia neema na uhai kutuwezesha kufika mahali hapa kushuhudia tukio hili muhimu na la maendeleo, sio tu kwa nchi yetu bali pia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini vile vile kusini mwa Afrika. Aidha, niwashukuru pia Wizara ya Kilimo mkiongozwa na Mheshimiwa Hussein Bashe, taasisi zote zilizohusika pamoja na uongozi wa kiwanda cha Itracom kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii.
Pia ninapenda kuwashukuru wadau wote mlioitika mwaliko wa tukio hili muhimu katika nchi yetu. Asanteni sana. Lakini pamoja nao nami niungane na wengine walionitangulia kusema kuwashukuru wote wote waliofanya kiwanda hiki kiwepo hapa Dodoma. Asanteni sana. Kipekee sana namshukuru ndugu yetu, jirani yetu na rafiki mkubwa wa Tanzania, ndugu yangu Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, kwa kuridhia mwaliko wangu na kuweza kushiriki nasi katika hafla hii. Alifanya hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi na leo tunafanya hafla ya ufunguzi wa kiwanda hiki muhimu kwa maendeleo ya nchi zetu. Karibu sana Tanzania na karibu sana hapa Dodoma. Kwa hakika uwepo wako mahali hapa sio tu unathibitisha upendo mkubwa ulionao kwa Tanzania, bali pia ni umuhimu unaotoa kwa maendeleo ya sekta ya kilimo barani Afrika. Shughuli ya leo inaonyesha jinsi nchi zetu zinavyoweza kushirikiana kwenye uwekezaji. Kama mnavyofahamu, mbali na ujirani na urafiki tulionao, Tanzania na Burundi ni washirika wa karibu wa kimkakati. Pamoja na kiwanda hiki cha Itracom, zipo kampuni nyingine za Burundi zimewekeza hapa Tanzania, na pia kuna kampuni nyingi za Tanzania zimewekeza nchini Burundi. CRDB ni mojawapo. Vile vile kiwango cha biashara kati yetu kimekuwa kikiongezeka ambapo zimefikia dola za Marekani milioni 209.8 kwa mwaka 22/23, na kufikia mwaka huu kiwango hicho kitakuwa kimeongezeka zaidi. Tunaendelea kuboresha huduma kwa Burundi kupitia bandari ya Dar es Salaam, hatua tunayoamini itazidi kukuza zaidi biashara yetu. Nchi zetu zinashirikiana pia kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Mwezi Januari mwaka huu tulisaini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR vipande cha 7 na kipande cha 8 kutoka Uvinza Kigoma hadi Musongati Burundi, vyenye urefu wa kilomita 282. Reli hii baadaye inatarajiwa kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo narudia tena kukushukuru Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kwa kushiriki kwenye tukio hili muhimu linalodhihirisha tena ushirikiano wa kimkakati tulionao. Aidha, kama majirani tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kwa kumaliza vyema na kwa salama uchaguzi wa wabunge na kansila au madiwani. Tunakupongeza sana. Lakini tunawapongeza wana Burundi, wameonesha kukua kwa demokrasia. Tulikuwa tunafuatilia, uchaguzi umemalizika, kila mmoja amekubali matokeo na walikuwa wako wanaendelea na kazi zao za kawaida. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini niseme kwa jitihada zako binafsi na za serikali unayoiongoza na za kuinua sekta ya kilimo nchini Burundi, serikali yako imechukua hatua kubwa za kumwongezea uwezo mkulima na kumuinua kiuchumi. Sekta ya kilimo imenufaika na ufuatiliaji wako wa karibu. Hata haya mafanikio ya leo yanakuhusu pia, kwani safari ya mwekezaji huyu ilianza Burundi, ambapo alikuwa na kufanikiwa kufikia hatua hii kutokana na mazingira mazuri mliomwekea. Hivyo kupitia uwekezaji huu, Burundi inaendelea kutoa uongozi katika utatuzi wa changamoto zinazowagusa wakulima wa Afrika. Nikupongeze pia kwa namna unavyosimamia ajenda ya maendeleo ya vijana barani Afrika kama kinara wa masuala ya vijana. Tunaweza kusema na wewe ni kijana wa zamani, kwa unasimamia ajenda za vijana wa sasa. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Niseme pia kupitia uwekezaji huu ninaamini tutaendelea kuongeza fursa za kilimo kwa vijana wetu na kuwafungulia fursa zaidi kwenye mnyororo wa thamani ndani ya sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali yetu imechukua hatua mbalimbali kumuinua mkulima na kujibu mahitaji yake kwa upana wake. Kwa Kwa mfano, tangu mwaka 2021 tumeongeza bajeti ya kilimo tumeongeza kwa zaidi ya 300% kutoka shilingi bilioni 294 hadi shilingi trilioni 1.24. Hii imetuwezesha kutimiza mahitaji muhimu ya mkulima. Tumeimarisha upatikanaji wa mbegu bora, tumeongeza skimu za umwagiliaji maji, tumeimarisha huduma za ugani, tumeimarisha upimaji wa udongo na kupeleka vifaa vya upimaji kila halmashauri, na tumeongeza upatikanaji wa taarifa za masoko. Kwa upande mwingine, tulichukua hatua kutatua changamoto zilizokuwa zinawakabili sekta ya kilimo kwa ujumla, hususan kasi ndogo ya ukuaji na mambo mengine. Mheshimiwa Rais, wakati tunazungumza hapo tunanong'ona, uliniambia kwamba umefanikiwa kufanya wakulima wa Burundi wazalishe kwa wingi, lakini sasa wanalilia soko. Nikuombe waziri wako aje akae na waziri wa Tanzania ndugu Bashe, amwelekeze jinsi Tanzania tulivyoweza kupata masoko kwa ajili ya wakulima na kupandisha bei za mazao yetu. Lakini nilikuwa nasema kwamba tumeweza kutatua changamoto za wakulima. Changamoto kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa mitaji, lakini serikali tumechukua hatua ya kuongeza mtaji kwenye Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, lakini pia tumeanzisha benki ya ushirika ambayo itashughulikia kuwakopesha wakulima walioko kwenye ushirika, na TADB imeweza pia kushirikiana na benki nyingine na kufungua madirisha mengi ya mikopo ya wakulima. Lakini la pili ilikuwa ni gharama za kilimo, kwamba wakulima wetu walikuwa wanatumia zana za kilimo kama matrekta yanayomilikiwa na sekta binafsi. Sasa tumeamua kuanzisha vituo vya zana za kilimo ambapo wakulima watakwenda kupata huduma hii kwa nusu ya bei walokuwa wakilipa kwenye sekta binafsi. Tatizo jingine lilikuwa ni upotevu wa mazao baada ya mavuno, na kwenye hili serikali tumejenga maghala ya taifa ambayo kwa kiasi kikubwa sasa tunanunua mazao ya wakulima na kuweka kwenye maghala ya taifa. Kwa hiyo tumepunguza upotevu wa mazao. Lakini jingine pia ni mabadiliko ya tabia nchi, kwamba mvua hazitabiriki, wakati zipo wakati hazipo, misimu inapita bila mvua, na hili tunajitahidi kujenga mabwawa kwa ajili ya wakulima kumwagilia, lakini pia tumejenga skimu za umwagiliaji kama nilivyosema awali, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Pamoja na yote hayo, kikwazo kikubwa zaidi ni upatikanaji wa mbolea. Na ninaposema upatikanaji ni uwepo wa mbolea na gharama zake, uwezo wa mkulima kuinunua mbolea. Hivyo basi serikali tumejipanga katika mfumo wa kutoa ruzuku kwa wakulima, na sasa wakulima wetu wanapata mbolea ya ruzuku na uzalishaji au tija imepanda. Tunategemea sekta hii katika kutuhakikishia usalama wa chakula. Sekta hii ya kilimo inachangia takriban 70% ya ajira, 60% ya malighafi za viwanda na 30% ya pato la taifa na takriban 25% ya fedha za kigeni. Kwa sekta ya kilimo kwetu ni sekta muhimu sana, na kama serikali tuko tayari kufanya yote ambayo yatamsaidia mkulima kuzalisha kwa tija ili serikali nayo iweze kuuza nje kwa fedha nzuri. Mheshimiwa Rais na ndugu waalikwa katika shughuli hii, niseme kwamba kadri miaka inavyokwenda ndivyo umuhimu wa swala la mbolea unavyozidi kuongezeka. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, idadi ya watu Afrika ikifika 2050, wanasema kwamba takriban nchi 26 zinatazamia kushuhudia ongezeko la 100% ya idadi ya wananchi waliokuwa nao mwaka 2015.
Hali hii inaashiria kwamba upatikanaji wa uhakika wa chakula barani Afrika ni jambo muhimu ili kuendana na ongezeko hilo la watu tunaowatarajia. Kutokana na hali hiyo, uimarishaji wa shughuli za kilimo ikiwemo matumizi ya mbolea katika kuongeza tija na uzalishaji ni jambo la msingi linalopaswa kuzingatiwa kuanzia sasa. Ndugu zangu, kwa muktadha huo, napenda kutumia fursa hii kumpongeza sana mmiliki wa kiwanda hiki ndugu Adrian Ntigacika kwa uwekezaji huu mkubwa na wa kisasa uliofanywa katika muda mfupi. Nakumbuka mara ya kwanza kama ilivyosemwa hapa, nilikutana naye nikiwa makamu wa rais na baadaye nilikutana naye mwaka 21 nikiwa rais, na mara zote nilimhakikishia awekeze Tanzania na hatajuta. Na nadhani ndugu yangu Adrian umewekeza, tumeanza kununua na hakuna majuto. Nashukuru sana. Na kupongeza sio tu kwa kutimiza ahadi yako, bali pia kwa kuamua kuwekeza kwenye sekta ya kilimo. Kama nilivyogusia hapo awali, sekta hii ni muhimu kiuchumi katika nchi nyingi za Afrika. Hivyo nataka niwahakikishie kuwa uwekezaji kwenye sekta, mmewekeza kwenye sekta salama. Na hii ni kwa sababu umuhimu wa sekta ya kilimo utaendelea kuongezeka kila mwaka kutokana na kuongezeka mahitaji ya chakula kunakosababishwa na kuongezeka kwa idadi ya watu. Kwa hiyo umefanya jambo jema, umewekeza kwenye sekta njema au sekta muhimu kwa maendeleo ya Afrika, na hivyo uwekezaji wako utaleta tija na utakulipa mara nyingi kiwango kile ambacho umewekeza. Nina taarifa kwamba unajipanga kuongeza laini za uzalishaji wa mbolea. Hili ni jambo jema. Ni jambo jema sana kwa sababu soko la mbolea bado ni kubwa nchini, bado ni kubwa kwa nchi jirani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba uzalishaji wako wa mbolea unatumia malighafi zinazopatikana hapa nchini. Na hii moja katika malighafi unazotumia ni mnyororo wa kuongeza thamani kutoka kwa mfugaji kwenda kwenye kuzalisha mbolea kwa ajili ya kilimo. Malighafi ile zamani watu walikuwa wakiiona haina maana, lakini kwa sasa samadi ya ng'ombe ni malighafi kubwa, ni malighafi ambayo inatumika katika kiwanda chako kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hii umeongeza mnyororo wa thamani kutoka kwa mfugaji kwenda kwa mkulima. Tunakushukuru sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uwekezaji huu unaendana na maazimio kadhaa. Unaendana na azimio la Maputo la Umoja wa Afrika kuhusu maendeleo ya kilimo barani Afrika la mwaka 2003. Lakini pia azimio la Sirte kuhusu changamoto za kilimo endelevu la mwaka 2004. Naendana pia na tamko la Abuja kuhusu mbolea kwa mapinduzi ya kijani Afrika la mwaka 2006. Inaendana na tamko la Malabo ya mwaka 2014, lakini pia azimio la Nairobi kuhusu mbolea na afya ya udongo ndani ya Afrika la mwaka 2024, pamoja na azimio la Kampala mwaka 25 kuhusu programu ya maendeleo ya kilimo barani Afrika. Matamko haya yote yanasisitiza umuhimu wa kuongeza uwekezaji katika uzalishaji na matumizi ya mbolea barani Afrika na kuhamasisha kilimo endelevu, ikiwemo kwa kuongeza uzalishaji wa ndani na uchanganyaji wa mbolea za madini kwa kutumia malighafi zinazopatikana barani Afrika. Kwa hiyo vile vile umeitikia wito uliotoka mara kadhaa ndani ya bara la Afrika. Kwa upande mwingine, ujenzi wa kiwanda hiki ni kielelezo cha jitihada zinazofanywa na serikali yetu katika kukuza kilimo na kuvutia uwekezaji. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, serikali imefanya mabadiliko ya sera, sheria na kupunguza kodi na kuzidi kuweka vivutio mbalimbali Kuvutia uwekezaji. Matokeo yake tumefanikiwa kuvutia wawekezaji wengi na kuongeza manufaa kwa wananchi wetu. Kama mlivyosikia, kiwanda hiki kwa sasa kimeajiri watu 1800 na baadaye wanatarajia kuongeza hadi kufikia wafanyakazi 3000. Haya ni maendeleo makubwa sana. Maamuzi mliyoyafanya ya kuongeza uwezo wa uzalishaji wa mbolea hadi kufikia tani milioni 3 kwa mwaka ndani ya miaka michache ijayo yatatuletea tija Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Mimi ni waahidi ushirikiano wa serikali nzima katika kuhakikisha kuwa mnafanikiwa kufikia malengo ya kiwanda hiki. Mheshimiwa Rais Ndayishimiye, waheshimiwa viongozi mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tupo hapa kushuhudia uzinduzi wa kiwanda hiki kikubwa cha mbolea kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Hii ni sehemu ya mageuzi kwenye sekta ya kilimo. Tunapiga hatua nyingine mbele katika kuongeza uzalishaji wa mbolea inayotumia rasilimali au malighafi za ndani ya Afrika na kuongeza upatikanaji wa mbolea kwa unafuu mkubwa. Kupitia hadhara hii, nitoe rai kwa uongozi wa Itracom kuhakikisha kwamba mnaimarisha mfumo wa usambazaji wa mbolea hadi kwa wakulima waliopo vijijini ili waweze kuipata mbolea hii kwa gharama nafuu. Na Waziri wa Kilimo yuko hapa kuwasaidia. Vile vile niwatake muendelee kushirikiana na taasisi za utafiti au utafiti wa kilimo, lakini vile vile mamlaka za tawala za mikoa na serikali za mitaa kutoa elimu ya kina juu ya matumizi na viwango sahihi vya mbolea hii ya fomi katika kuzalisha mazao mbalimbali. Inawezekana mbolea ikafika kule lakini watu wakawa hawana maelekezo ya matumizi sahihi. Kwa niwaombe sana hilo nalo lifanyike, kutoa maelekezo sahihi kwa wakulima wetu juu ya matumizi ya mbolea hii. Kwa kufanya hivyo, kiwanda cha Itracom kitachangia sana katika kuimarisha usalama wa chakula, kupunguza umaskini na kuongeza ajira kwa vijana na wanawake. Na hapa nizungumze na wakuu wa mikoa kwamba kama mlivyosikia kwamba kilimo ni sekta muhimu sana, na Waziri wa Mipango na Uwekezaji amethibitisha hilo kwamba kipaumbele cha kwanza cha mipango yetu ni sekta ya kilimo. Niwaombe sana, kasimamieni kilimo. Kasimamieni huko tuliko. Tumeleta mambo mengi kama nilivyoeleza hapa au kama nilivyoeleza jana. Sasa ninaomba kasimamieni kilimo kiwe ndiyo priority kwetu sote. Nawaomba sana, asanteni sana. Vile vile niwatake muendelee kushirikiana na taasisi. Nilikuwa nasema kwamba kwa kuwa mbolea hii inazalishwa nyumbani, wakulima wanatarajia kwamba bei pia itakuwa nafuu. Lakini nafahamu kwamba Waziri wa Kilimo naye ameweka ruzuku kwenye mbolea hiyo. Sasa hili nalo litawafanya wakulima ambao hawakuwa wakitumia mbolea kwa sababu hawana uwezo wa kununua, sasa watumie mbolea hii. Lakini vile vile kama mlivyoeleza na kama nilivyoona kwamba kuna maabara kadhaa ndani ya eneo hili ambalo linapokea taarifa za hadhi ya udongo, afya ya udongo kutoka maeneo mbalimbali, na mnaweza mkazalisha mbolea kuendana na aina ya udongo wa sehemu. Niwaombe sana mjipange hivyo, kwa sababu Tanzania ni nchi kubwa na nchi hii inapishana kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini pia matumizi tuliyotumia kwa muda wote ya kilimo imefanya udongo wetu kupungukiwa na viini muhimu au virutubisho muhimu katika kuzalisha mazao. Kwa hiyo mjipange pia kuzalisha aina ya mbolea kuendana na aina ya afya ya udongo wetu. Niseme tu kwamba mbali na mbolea, serikali tumeweka nguvu kubwa kwenye umwagiliaji maji. Hili nilishalisema, na hapa niongee na serikali tuendelee kufanya hii kazi, Lakini niongee na wananchi pia ambao wanafaidika na miradi ya umwagiliaji maji kutumia miradi hii vizuri ili tuweze kuendana na jinsi mazingira yanavyobadilika. Ndugu zangu wafanyakazi wa kiwanda hiki, sisi sote tumesikia kiasi cha fedha kilichowekezwa kwenye mradi huu, bilioni 486. Hii ni pesa nyingi sana. Hivyo kila mwenye nafasi ya kufanya kazi katika kiwanda hiki hana budi kuhakikisha kuwa tunakitunza kiwanda hiki, kwa sababu ndio chanzo chetu cha ajira na ndio chanzo cha uchumi wetu. Niwaombe sana tukitunze ili kiendelee kutoa huduma kwa muda mrefu. Mwekezaji amefanya imani kuja Tanzania, sasa imani hulipwa kwa imani. Tumuoneshe imani ili lengo alilojipangia liweze kutimia. Ninawashukuru viongozi na wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa ushirikiano mliouonesha katika utekelezaji wa mradi huu tangu kuanza hadi sasa. Ninaamini mtaendelea kumsaidia mwekezaji huyu kuhakikisha kwamba uwekezaji wake unakuwa ni kitovu cha usambazaji wa mbolea katika nchi yetu, lakini hata nchi jirani. Nihitimishe kwa kuwashukuru tena Rais Mheshimiwa Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye na wageni wote waalikwa, hasa waliotoka Burundi, kwa kuungana nasi katika tukio hili au tukio hili muhimu na la kimapinduzi katika sekta ya kilimo. Fahari yetu ni kwamba mbolea hii tayari imeshaanza kusambazwa kwa wakulima hapa nchini na katika mataifa mengine, na matokeo yake yanaanza kuonekana. Nilikuwa nazungumza na rais wa Burundi, ananiambia kule Burundi mazao ni tele kwa tele kupitia matumizi ya mbolea hii ya Fomi. Kwa ni matumaini yetu pia msimu ujao wakulima wa Tanzania, kwa sababu ndio wameanza kutumia, mazao yatakuwa tele kwa tele pia, lakini kama nilivyosema, wafundishwe viwango na jinsi ya kuitumia. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kutamka kwamba kiwanda hiki cha mbolea cha Itracom Tanzania sasa kimezinduliwa rasmi.
Makofi mengi na vigelegele.
Asante. Tumwombe Mwenyezi Mungu azibariki nchi zetu Tanzania na Burundi. Ki Mungu ambariki mwekezaji huyu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana.
Tunawashukuru marais wetu, viongozi wetu, na sasa tunawaruhusu moja kwa moja ili tuendelee na itifaki ya kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine. Burundi oye! Tanzania oye! Toti, tuendelee.
Ni yeye rais wetu Dr. Samia Suluhu, ni yeye rais wa Burundi ndugu Ndayishimiye, ni yeye ale tamba iye tamba iye tamba na chifu Wangaya,
Tamba, tamba, tamba na Chifu Wangaya.
tamba iye tamba iye tamba na Ndayishimiye.
Tamba, tamba, tamba na wana Burundi.
Watanzania, Watanzania, twende pamoja, wilaya zote, weka tiki, mikoa yote, aha, Unguja na Pemba, aha,
Tunatiki, Oktoba tunatiki. Tunatiki, Oktoba tunatiki. Tunatiki, Oktoba tunatiki.
twende sasa.
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Nasemaje?
Tunatiki, Oktoba tunatiki.
Aha, twende tena.
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Nasemaje?
Tunatiki, Oktoba tunatiki.
Aha, Dr. Samia oye! Watanzania, Watanzania, twende pamoja, wilaya zote, aha,
Tunatiki,